Ndani ya Yesu iko furaha na amani.
Mukati mwa Yesu muli mutendere.
Ndani ya Yesu kuna furaha na amani. Ndani ya Yesu kuna uzima Bwana.
Mukati mwa Yesu muli mutendere.
Ndani ya Yesu iko furaha sana.
Oh, mukati mwa Yesu muli umoyo. Mukati mwa Yesu muli mutendere.
Yesu analeta furaha na utulivu.
Yesu aleta mutendere.
Ya.
Ya.
Yesu anakutazama jioni ya leo, amejaa upendo mwingi wewe.
Oh, Yesu akuyangana kumasula asula chikondi akukumbuseni kuti siko amene tili nayo ni siku
Anakukumbusha ya kwamba kwenye dunia hii kuna uharibifu, lakini ameleta habari njema ambazo haziwezi kuharibu maisha yako, zitakufanya uwe salama sana.
ati Yesu analeta azaleta mtendere pali iwe.
Na ukitoka kwenye dunia tulionayo unakwenda kwenye dunia iliyo njema sana.
Ngati twachoka pasiko tizaenda kumwamba.
Nataka nikwambie, ndani ya watu waliookoka hawajawahi kupoteza hata mara moja.
Nifuna nikuuze pali bantu bamene banaokoka kulibe amene basoba.
Kila wakati wana faida.
Oh, pali ponse bamakhala na profit pali Yesu, pali profit, pali profit pali Yesu.
Tena kwake Yesu, tena kwake Yesu kumejaa faida nyingi. Kuna lipa na chenchi zinabaki. Ya.
Ya.
Kijana, kimbia kwa Yesu.
Oh, mnyamata, bwerani kwa Yesu, kumasula kwa Yesu, kumasula kwa leo, bwerani kuli Yesu.
Jioni ya leo ni kwa Yesu. Jioni ya leo ni kwa Yesu. Jioni ya leo ni kwa Yesu. Jioni ya leo ni kwa Yesu. Tuna siku za kupatana na Yesu.
Tuli na usiku.
Tuna siku za toba. Tuna siku za matengenezo.
Oh, Yesu afuna atikonze.
Geuka sasa.
Pindamukani, pindamukani, pindamukani.
Geuka sasa. Geuka sasa. Nataka nikupe habari hizi.
Nifuna nikuuze paliponse pamene tinalalikira Yesu analeta mtendere.
Kila alipohubiriwa Yesu alileta amani. Hata nyumba zinazoingia kwenye misukosuko, Yesu akiingia kwenye ile familia, amani inatokea.
Olo manyumba amene apita mmavuto, Yesu akangena pali familia pamapezeka mtendere.
Hata waliozoea kulala huku wanalogwa,
Olo bamene bamakona bati bafwiti babasoberesa, bati Yesu akabwera
Yesu akitokea uchawi unaondoka.
ufwiti umachoka.
Wale wengine wanatembea na mikosi mingi, Yesu akitokea lazima mikosi iondoke.
Vaja benangu bamaenda na minyama, Yesu akabwera o minyama yonse isila.
Yeye ni zaidi na zaidi.
Eve ni mo ni ali na mphamvu.
Yeye ni mwenye nguvu nyingi sana. Anaitwa Simba wa Yuda.
O ni simba wa Yuda.
Huko porini kuna wanyama wengi, lakini mfalme wa mwitu anaitwa Simba.
Uka kuli banyama, bati
Kwa hiyo yeye ni simba wa kabila la Yuda.
anaitwa simba. Oh, ni simba wa kabila la Yuda.
Hata leo ni simba ndani ya Kapirimposhi.
Olo lero ni simba pakali piliposi.
Hata kule nyumbani yeye ni simba.
Olo kunyumba ni simba.
Ukimwamini Yesu atabakia kuwa simba.
Ngati wakulupirira Yesu azakhala simba.
Nataka nikwambie, tumetoka kwenye maisha hayo.
Nifuna nikuuze, tachoka mlife hiyo, tachoka mlife ya mavuto.
Tumetoka kwenye maisha ya mateso. Leo mambo ya ulimwengu wa kulogwa ni kama ndoto,
Lelo vitu vachita vintu vamene batilowa vinasila
kwa sababu Yesu ameshaleta ulinzi.
chifukwa Yesu amachita protect pa life yathu.
Sikiliza nikwambie mwanamke, unateseka bure.
Mverani mzimayi, uvutika chabe, chitani fast, bwerani kuli Yesu.
Fanya haraka, njoo kwa Yesu. Hata kama unasali, hata kama unasali huku umefungwa na nguvu za giza, sala zako bado.
Olo ngati upempera, bati mphamvu za shema zinakumanga. Oh, mapemphero amene upemphera, chitani repent, pindamukani, siyani machimo, bwerani titamangire kuli Yesu akale mpulumutsi wathu.
Lazima uokoke na kutubu, uache njia mbaya, umkimbilie Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.